Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. It's another beautiful Sunday. Tunakutana tena hapa na ni weekend, unajua mambo ya weekend yanakuwaga mengi, sema ndo vile muda hautoshi. Na najua kwa wewe ambaye unatazama hapa huko sehemu tofauti tofauti unakula bata ili kuweza kukamilisha weekend yako inaenda vizuri, lakini kama ambavyo tunaendelea kuhamasishana kwamba usimalize weekend yako bila kufika pale kwa Mkapa, inabidi weekend yetu tukaimalizia wote pale kwa Mkapa, na kuwa nazungumzia National Stadium, yani uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam pale, ili tuweze kuangalia ile mechi kali kati ya Taifa Stars na The Cranes ya nchini Uganda, vile ambavyo tushasema AFCON 2019 ni zamu yetu na ni muda wa Tanzania kuweza kuisupport timu yetu ya taifa. So watu mbalimbali wapo sehemu tofauti tofauti wanakula bata, lakini bata moja hivi ambalo limeonekana la kibabe sana ni bata la Mama Dangote pamoja na Uncle Ral. Du, maisha bwana. Kuna mtu mmoja ametoka kuniambia hapa, akaniambia Fatma, yani kwa umri huu uliopo fanya to the forest. If you want to do anything, do to the forest, kwa sababu ikipita hichi kipindi usizanie kama kuna kipindi kingine kama hichi utakutana nacho huko mbele. Actually alikuwa anamaanisha kwamba ndo maana halisi ya Rich Mavoko alivyosema kwamba siku ya mwisho wa maisha yangu yaliyobaki. Yani leo ni Jumapili, it's okay. Yani hii Jumapili kuja kukutana na Jumapili nyingine ambapo mambo yatafanana kama haya, no, haitatokea. By the way, zitakuja Jumapili zingine zitafanana, yaweza kuwa hata zikaja zikafanana tarehe, kwa sababu kalenda zetu zinajirudia kila baada ya miaka. Kwa hiyo ukiangalia kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Kwa mfano kama mwaka huu tunatumia, yani kalenda ambayo tunaitumia mwaka huu imefanana copyright na kalenda ya mwaka 1997, si ndio? Na huu ni mwaka 2019. So kuna baadhi ya miaka kalenda kadri siku inavyozidi kwenda inajirudia. Kwa hiyo hata kama ikija kujirudia ile tarehe na siku, lakini yale mambo uliyofanya hayatojirudia hata siku moja. So kuna video ambazo zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimwonyesha mama yake mzazi na msanii mkubwa kabisa wa muziki kutoka hapa nchini Tanzania, na kuwa namzungumzia mama yake na Diamond Platnumz, Bi Sandra Michael almaarufu kama Mama Dangote, Bibi Tifa mwenyewe, Bibi Taraji wa Kwache, yupo kwenye swimming pool na mume wake ambaye anaishi naye sasa hivi pale nyumbani kwake Madale, Uncle Ral Jones, ambaye kama tunafahamu Uncle Ral ni mume wake na walifunga ndoa kitambo, miaka kama mwaka mmoja umepita toka wamefunga ndoa. Zilianzaga tu story, wanaishi kimada, wanaishi nini na nini, mwisho wa siku wakaja kufunga ndoa ya Kiislamu, na ambavyo tunafahamu kwamba wote ni Waislamu. Kwa hiyo maisha mengine yakawa yanaendelea. So wako bwana wanakula bata. Unajua Jumapili hii alafu sehemu kubwa ya nani ni jua sana sasa hivi. Ndio maana tumeona hata kule Dar es Salaam kuna ndugu zetu waumini wa dini ya Kiislamu wameweza kutoa dua maalum, kusali sala maalum kwa ajili ya kuiombea mvua. Kwa hiyo jua limekuwa ni kali sana. Kwa sasa unajua jua likiwa kali kuna mtu anahitaji kupata sehemu fulani yenye ubaridi, apate maji, ashuke mwilini na nini. So Uncle Ral na mke wake wakaona wacha wakawaende wakale bata kidogo kwenye ile swimming pool ya Diamond, ambapo story ambazo jinsi ambavyo zinavuma kwamba pale si Madale kabisa. Diamond ana nyumba mbili. Alikuwa na nyumba Madale lakini na nyumba Mbezi ile kama mnakumbuka alinunua kipindi cha birthday yake ya mwaka jana alinunua. Kwa hiyo sasa kama unakumbuka kwamba ile nyumba ya Madale inasemekana haina swimming pool kubwa kama ile iliyopo Mbezi. Kwa hiyo mama na yule baba ni kama vile wame move on kutoka pale Madale na kuelekea Mbezi ili kwenda kupata ule ubaridi, kwenda kupata yale maji kwenye swimming pool, kwa sababu Madale alimbakisha mama. Yeye kuna muda mwingine anakaa Mbezi, hata uko unaona zile video ambazo kwa kijiachia na Tanasha kwa swimming pool, pale si Madale, pale ni Mbezi kwake mwenyewe, ambapo ile nyumba haishi na familia, anaishi mwenyewe, lakini Madale anaishi pamoja na familia. So mama na baba wameenda pale kula bata nini na nini, hiyo video kama ambavyo unaiona hapo. Alafu cha kushangaza zaidi bwana, wamevaa sare. When it's come kwamba ukizungumzia swala la kuvaa sare, tunarudi nyuma muda ule ambapo Hamisa ananungunika, anaumia moyo kwamba ile sare yake ambayo alikuwa ameiandaa leo kwenda nayo Taifa katika kuangalia ile mechi ya Taifa Stars na Uganda, atavaa na nani baada ya kuachana na mpenzi wake yule Alex au Ima ambavyo tunafahamu. Lakini mama huku na baba wao wamepata sare za vipenzi vyao, wako wanaogelea swimming pool, kitu ambacho kimeleta utofauti sana na kusema kwamba Hamisa anakwama wapi kama mama ameweza kutulia na penzi lake na ni la miaka na maisha yanaenda. Lakini wengine wamekuwa kama vile wakimtupia lawama, wanasema mama mtu mzima yule, kwa nini anaendelea kuvaa zile swimming costume alafu anaposti picha katika mitandao mbalimbali ya kijamii, aoni kama anajidhalilisha na wajukuu, ana watoto, watoto wake ni watu wazima, why anafanya vile? Ndio wengine wanakuja Kuna watu wengine wanasema kwamba yani usivuke na stage yoyote ile. Yani kama una wakati huu do to the forest, kama unaenda sijui unaenda club uko age kuanzia miaka 29 kushuka chini, do to the forest, nenda club lala hata huko kibidi. Lakini ukishavuka age hiyo huko juu juu, alijisemea Bella akasema kwamba unajua mimi sasa hivi na miaka 30 na ngapi sijui, sio kwenda club, sio unajua Bella anavyoongeaga. Kwa hiyo sasa watu wengine ni kama vile wamemdhihaki mama, wamemdharau, wengine wanasema anafanya vitu vya ajabu, lakini wengine wamempongeza kwa sababu bwana joto. Hakuna ambaye atamani kukutana na vitu kama vile. Ni mazingira tu ambayo tuko nayo. Tuko na mazingira magumu sana ambayo tuko nayo. Wengine hatuna hata hizo swimming pool katika nyumba zetu, wengine hatuna uwezo wa kwenda kulipia pesa kwenda swimming pool kuweza kujiachia. Kwa hiyo ni jambo la kumwacha bwana, akala zake bata kama ambavyo anasema yeye, ana enjoy. Kwa nini wewe ukaumie? Bwana bwana. Da, ukiangalia hiyo video, kuna video moja anamwambia mume wake njoo kae hapa, anamuonyesha zake mapaja. Kuna mtu mmoja amenichekesha, hicho ndo katika video nzima, hiyo ndo sehemu ambayo imemfurahisha sana bosi wangu Mwendokasi, ananiambia kwamba eti njoo kae hapa. Yaani hiyo ndo kitu ambayo imemfurahisha tu katika video nzima ya mama. Vile ambavyo mama amemuita uncle aje akae juu ya mapaja yake afu aendelee kula bata. So mama amepost katika ukurasa wake wa Instagram picha, sababu walikuwa wako live, tukawa tumeshaona jinsi ambavyo walikuwa wakiogelea nini na nini, lakini baada ya pale na sijui nani ambaye alikuwa anawapiga hizi picha jamani, kwa sababu Esma nimeona comment yake anasema ni kama vile hayupo na alikuwa anawatamania. Sasa sijui ni nani ambaye alikuwa anawapiga picha alafu anawaangalia kabisa baba na mama wanaogelea jamani. Sijui ni Lukamba huyu, na kama ni Lukamba maisha mengine atakuwa hatari. Ila sasa ni kama atakuwa ni Lukamba. Lukamba ni special kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo mama akaposti zile picha akiwa na mume wake katika maposti tofauti tofauti, alafu akaandika tuna enjoy. Ni mzee wa vikao voice, akamtagi pale Aristotle. Si unajua Aristotle ndio anasemaga tuna enjoy, tuna enjoy na Aristotle. Kwa hiyo na mama kaandika kwamba tuna enjoy, ni mzee wa vikao voice, akamtagi Aristotle. Comment zimekuwa ni nyingi. Mtu wa kwanza comment alikuwa ni Aristotle mwenyewe, akamwambia yes my mama, enjoy to ill, wajue kutofautisha champagne na nani na vile vibia vidogo vidogo vya kwenye viglass. Alafu Queen Darina akaja akacomment akasema sawa sawa basi, akamtag mama yake pale na baba yake mdogo, alafu akasema wasiokuwa na wanaume kama wasiokuwa na waume kama na waona mapovu, na hata kama wana waume lakini hawana nyumba ya kudamshi, wananuna hatari. Alafu akacomment akasema enjoy, akaka vile vifaya. Mama yake akaenda tu akacheka akamjibu Queen. Lakini pia Lavalava amecomment akasema nakubali mambo hayo, akamtag pale mama yake pamoja na huyo baba yao mdogo ambao wao wanamuita uncle. Lakini pia kuna mtu mwingine amecomment akasema tunaumia ni sisi ambao mama zetu wako vijijini. Kuna mtu mwingine amecomment akasema jamani, usiruke stage, si mnavyoona Mama D anavyohangaika na swimming sasa hivi wakati uzee ushamuingia. Huyu mwingine akasema mama lizima ovyo, muone mtu mzima unafanya mambo gani hayo. Kuna mtu mwingine akacomment akasema we mama laanatullah, akacomment akamtukana hivyo. Lakini kuna mtu mwingine amecomment akasema haki dunia simama nikakojoe, Insta sitoki, acha hela yangu ishie kwenye mabando tu. Kuna mtu mwingine amecomment akasema watu wa Kigoma hatuna maadili haya, umaarufu usikusahaulishe umri na Mungu wako ni mtazamo tu, akamtag pale Mama Dangote. Kuna mtu mwingine amecomment akasema mwanangu kuwa uyaone du. Kuna mwingine amecomment akasema ukiaotea hauna budi kuyavulia nguo, asemaye hajapata bana, enjoy yourself. Kuna mwingine amecomment akasema ndio shida ya kutokuvipata hivi vitu kipindi cha ujana, mama jitu zima ovyo. Mwingine amecomment akasema waue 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 mama, wakati unahangaika na mwanao walikusaidia. Big up to you all single mamas. Kuna mwingine amecomment akasema kwamba kwa sisi wazazi wetu waliopo vijijini wakidumisha sera ya kilimo kwanza, tuna comment wapi? Eti kilimo kwanza. Au bwana, acheni watu wale bata. So comments zimekuwa ni nyingi, lakini kuna mtu mwingine amecomment akasema sisemi chochote kibaya kwako kwa sababu wewe ni mama na utabaki kuwa mama wa mtu fulani na bibi wa watoto wanao. Situpi nuksi ya neno baya kwako hata mara moja, ila kwa ushauri tu mama Diamond, usirudi kuposti picha zako wewe ambazo zinaonyesha mambo ya mahabati na mumeo, ila kuenda sehemu hizo we nenda sana na picha pigeni kama zote, lakini ziwe siri yenu. Kwa umri wako kwa sasa mama ni wa kuwaelimisha vijana kuhusu kujistiri, kuwa na mahaba ya kweli kama wanavyofanya wewe na kuwaeleza ukweli halisi wanaokuwa. Mimi nikiwa na baba yenu na kuwa kichaa kwa mahaba anayonipa, lakini si sisi wanao na Wamama wenzio wakawa wanaona kabisa kile unachofanya. Haya ni mambo ya vijana mama, acha wengi wakusifie ila wachache watakwambia ukweli. So comment zimekuwa ni nyingi, lakini kuna mtu mwingine amesema, akasema kwamba mimi na imani hapa Baba Diamond akiona hivi ndio roho yake inazidi kumuuma, mwenzenu miguu inazidi kumuumiza, nyinyi mnakula bata. Da, comment zingine bwana. Kuna mtu amecomment akasema kwamba huyu mama kuna hatua za ukuaji aliluka, zaswa ya muona bora azipitie. Huyu mwingine amesema sijui mie nakosea wapi kweli, na miaka 25 na kuwa single, Jumapili nashinda ndani kuangalia series, kweli inauma sana kati mama anakula bata. Eti mimi nawaza mama kama huyu kaweza kumuhendo mwanaume wake, huyo Misa anashindwa nini kutafuta wa kwake jamani, mbona inakuwa hivi? Huyu mwingine amecomment akasema jamani, baba mwenye naniliu lake anaogea maji, du we baba una hatari. Kuna wengine wamekuwa wanatoa comment ambazo du anawezi kuzisoma hapa, lakini comment za kusema kwamba Baba Diamond anaumia nini na nini zimekuwa nyingi, na wengine wamekuwa wakimwataka Uncle Ralo, anasema kwamba yani umeshindwa kulea familia yako ndio unaona muda kuja kula bata na mama watu mtu mzima, si bora ukairejea familia yako. Lakini wacha nikwambie, Uncle Ralo ni Muslim, anaamini katika imani ya dini ya Kiislamu, na mwanaume yote yule ambaye anaamini katika imani ya dini ya Kiislamu na ni Muislamu pia ameruhusiwa kuoa wake wanne. Yaweza kuwa ile familia yake yuko nayo vizuri, lakini huyu ni bi mdogo wake. Kwa nini asile bata na bi mdogo wake? Watu wamekuwa comment kwa tofauti tofauti, lakini hapa ndo tunakuja tunapata lile jibu la Zari. Actually nikukumbushe, unakumbuka Zari aliwahi kutupa dongo, watu wakasema ni kama vile anamdhihaki na kumtukana mama mkwe wake. Zari siku moja alisema hivi, nakumbuka ilikuwa ni Jumapili, alikuwa yuko swimming pool amevaa zile swimming costume zake kama kawaida yake, yani anakuwa naked kiasi fulani, anavaga nguo ya ndani na bana nyonyo tu, ingawa mama yeye ameamua kuvaa kipensi na kama kina niki singlet fulani hivi, anko ndo yuko kifua wazi, lakini mama amevaa kipensi na kisinglet. So akaamua, nakumbuka Zari alisemaga kitu kimoja, akasema kwamba yani kama Bi Sanura anaweza kwenda kuogelea swimming pool akiwa amevaa swimming costume na havai dera, mimi ni nani nikavai dera? Niacheni na ushamba wangu wa Kiganda, umeona eh? Kwa kile kitu ambacho alikiongea Zari akasema afu mbaki na ujanja wenu wa kibongo kina maana kubwa sana. When it's come, kama mama yake mkwe, bibi wa watoto wake ambaye ni mama mtu mzima kabisa na watoto wakubwa, ameweza kuogelea akiwa amevaa swimming costume. Wewe yeye ni nani Zari? Bado damu inachemka, eti akaogopa watoto wake wale kina Rafi sijui kina nani ambao bado umri wao haujawa mkubwa kama vile Esma na Diamond Platnumz. Kwa nini bwana? Mwacheni mama watu wale bata. By the way, ukiziangalia video zote utaona kile ambacho kinaendelea, lakini nasikia ilivyokuwa ile Insta live ilikuwa tamu sana, lakini kama Mwendokasi TV tukage upitwe na jambo. Tunajua hukuikuta Insta live, wacha tukuletee hapa. Cheki kitu kizima kilivyo pale, alafu utadropisha comment yako tuambie unadhani ni sahihi mama mtu mzima kama huyu kuweza kuogelea kwenye swimming costume akiwa amevaa vile na kuweza kutupia video na picha zake mtandaoni, au unadhani ni bora tu aendelee kula bata kwa sababu maisha yenyewe mafupi bwana. Iko hivyo. Mimi nikwambie tu kwamba 2019 AFCON ni zamu yetu, tukutane uwanja wa Taifa twende tukaiwakilishe timu yetu ya taifa ya Tanzania, ambapo leo tutakuwa tukikipiga kati ya Taifa Stars pamoja na The Cranes nchini Uganda, na kila laheri kwa ndugu zetu kwa sababu tunajua leo mambo ya nusu bei kama yote yani. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, weekend njema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.